Mikasa ya majumba na majumba ya makazi kuporomoka hapa nchini Kenya imezidi kuangazia hatari ya wapangaji kuishi popote bila kutathmini usalama wao. Kisa cha katika mtaa wa Huruma hapa Nairobi kikiangazia mseto wa njia za mkato kwenye ujenzi, kutojali kwa maafisa husika, umaskini na hata kutojua haki zao punde upande wa wapangaji. Lakini je, ni mambo yapi ambayo wapangaji wanastahili kuyajua kabla ya kupangisha nyumba?
Mkasa wa Huruma ukiwa kisa cha hivi punde cha jumba la makazi kuporomoka, kuwaua na kuwajeruhi wapangaji wake.
Realize hii Kenya kuna nyoko na do na nyona do. Wenye wako na do na wako na rights. Hiyo sema anguka hapa hakuna action imechukuliwa na gava.
Sheria na sera za ujenzi mara nyingi zimekiukwa, maswala ya siasa yakipewa kipaumbele.
Governor, we are behind you. Please take the courage. The families are looking up to you for leadership. Have no fear.
Novemba mwaka 2014, Raul Figueroa, msomi wa chuo kikuu cha Mellon Carnegie Marekani, alichapisha utafiti wa miaka mitatu ukiashiria iwapo mtetemeko wa ardhi utatokea, asilimia 75 ya nyumba zitaporomoka jijini Nairobi. Serikali ya kaunti ikakanusha, lakini wiki chache baadaye nyumba zikaporomoka Makongeni jijini Nairobi na kuwaua watu watano. Msururu huu ukiendelea hadi mkasa wa Huruma. Zaidi ya watu 25 wakifariki, 95 hawajulikani waliko, hali ikizidi kutisha. Nyumba nazo zikiwa zimesongamana maeneo ya mito. Sheria zinasema vipi?
Kitu ya muhimu ile huwa wanaangalia ni hayo maji ikinyeshwa kwa wingi huwa inafika kiango kiasi gani, na hiyo ndio sasa itakusaidia kujua vile utajenga ikiwa karibu ama ikiwa mbali. Kitu ya muhimu ungefanya ni lazima utumie tuseme architect wako, maanake yeye ndio ana ile ujuzi ya kuelewa vile atapanga, atakuchorea hiyo nyumba isije ikapatikana katika mto.
Kwa mujibu wa idara ya kutathmini ubora wa nyumba katika Wizara ya Nyumba na Ardhi, zaidi ya nusu ya nyumba 2260 zinastahili uchunguzi wa dharura, 471 zikitangazwa kutofaa kuwa makazi.
Ni barua ambayo inatoka kwenye serikali ya county, hao ndio huwa wanaipeta, huwa wanapatiana, inaitwa katika lugha ya Kimombo inaitwa occupation certificate. Inaonyesha hiyo nyumba imefuata maagizo yote kutoka wakati yule architect alikuwa akiichora. Zaidi ya hapo ikaja hayo ma plans ikaletwa kwenye serikali ya county wakapeana approval. Zaidi ya hapo wakaenda wakajenga kulingana na yale plans ambayo yalikuwa yamechorwa na yule architect.
Mitaa kama Zimmerman, Umoja, Huruma na Pipeline ikiwa miongoni mwa mitaa yenye orofa nyingi, huku sheria zikisemekana kupigwa chenga na wamiliki wa nyumba.
Ile shida tuko nayo tuseme tukija kwenye site na tunaona pengine haukuwa na lile kibali la county, tunaweza tukapeana idhini yetu kusema msimamishe hiyo kazi. Lakini zaidi ya hapo hatuna lile sheria ya prosecution powers. So hiyo inalazimisha tuende kwenye afisi ya polisi na hao ndio wanaweza kutusaidia.
Wakazi wakisalia kama mateka kwenye vita baina ya sheria, ufisadi, wajenzi na umaskini. Eneo la makazi likigeuka eneo la mkasa. Haya yote yakiashiria ulegevu katika sera za ujenzi nchini Kenya. Mark Namaswa, KTN News, eneo la Huruma jijini Nairobi.